Mwabudu halisi? Sasa mkazo wa Roho Mtakatifu sio katika ibada. Mkazo wa Roho Mtakatifu ni juu ya mtu anayeabudu, juu ya mtu anayeabudu, muabuduo, mtu anayeabudu, ndiyo mkazo huko hapo, sio kwenye ibada, kwa sababu ubora wa ibada unategemea kwa sehemu kubwa sana hali ya mtu yule anayeabudu. Tuko pamoja? Chukua hiyo. Ubora wa ibada unategemea kwa kiwango kikubwa hali ya mtu yule anayeabudu. Kwa hiyo Mungu hahangaiki na ibada, anahangaika kumtengeneza, kumfinyanga yule anayeabudu, yule anayeabudu. Ndiyo maana kwenye Mathayo sura ya 15 na mstari ule wa 7 mpaka wa 9 anasema namna